Taarifa kutoka Tanzania Football Federation. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF CAF CC kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangiwa kuchezwa kwenye uwanja huo Aprili 9, 2025. Ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetakiwa kutumia jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike au kuendelea kuufungia. Mbali ya mechi hizo za CAF CL, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangiwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agosti 2025. Imetolewa na Ofisi Habari na Mawasiliano TFF Machi 12, 2025. Na hii ni Anwaary TV. Jina langu ni Rahma Bilali. Taarifa kutoka Tanzania Football Federation. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF CAF CC kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangiwa kuchezwa kwenye uwanja huo Aprili 9, 2025. Ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetakiwa kutumia jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike au kuendelea kuufungia. Mbali ya mechi hizo za CAF CL, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangiwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agosti 2025. Imetolewa na Ofisi Habari na Mawasiliano TFF Machi 12, 2025. Na hii ni Anwaary TV. Jina langu ni Rahma Bilali.